Pisha mwenzangu aweze kuletea tamasha za ndege zetu tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Kwako Senior Sergeant George Kisuya.
Asante sana mwenzangu Senior Sergeant Misango Mbae. Mheshimiwa Rais, yatafuata sasa ni maonyesho ya ndege za majeshi ya ulinzi. Leo hii tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Ndege za kwanza, Mheshimiwa Rais, zitakuwa ni ndege za mafunzo kama tunavyoshuhudia kutoka upande wako wa kulia, ikiwa ni ndege aina ya Grob 120 Alpha, zikiwa ni ndege za mafunzo ya msingi kwa marubani wetu, rubani pamoja na mwanafunzi wake wa kipaa leo hii kuweza kuyapasha makali mafunzo ambayo wameendelea kuyapokea katika chuo hiki. Mheshimiwa Rais, ndege zitakazofuata sasa ni Grob 120 TP, hii ikiwa ni ndege ya mafunzo kwa marubani kiwango cha juu ambayo hakika inashiriki hafla ya kitaifa kwa mara ya kwanza kabisa, na shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa ndege hizi ambazo zitatuwezesha kuwafuzu marubani wengi wa jeshi letu la ulinzi, marubani wa asasi mbalimbali za usalama, sekta zingine za serikali kuu, pamoja na marubani wa nchi marafiki, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa marubani za Aviation Center of Excellence. Mheshimiwa Rais, kikundi kitakachofuata ni ndege zetu za kivita aina ya Tiger F5, ndege ambazo kawaida yake ni mwendo wa kasi, japo leo zikipita taratibu. Kutoka upande wa kushoto, Mheshimiwa Rais, Seven Ship Arrowhead Formation. Tuwape makofi marubani wa ndege zetu za kivita wanapoyapamba makala ya Madaraka. Mheshimiwa Rais, hivi sasa kila rubani akiweza kujiondoa katika mfumo huo ili waweze kutuletea maonyesho ya manuva vile wao hukabiliana na adui angani, ardhini na pia kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, rubani wetu atatuletea manuva ya kivita ambayo rubani huinua ndege digrii 30 akipaa kuelekea juu akizungusha ndege kushoto au kulia ili aweze kuhepa makombora ya adui na pia kupata nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza shambulizi. Kisha rubani wa pili atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo atapaa na ndege kwa kasi, kisha anapofika upeo wa kupaa kuweza kulaza ndege chali na kurudi anakotoka. Mheshimiwa Rais, rubani wetu akiwa tayari kutoka upande wa kushoto akituletea onyesho aileron roll, akipaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, akiinua pua la ndege na kuweza kuizungusha upande wa kushoto. Tumpe makofi tafadhali. Rubani anayefuata akiweza kutuletea onyesho roll off top, akipaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, akiinua pua la ndege, ndege kupaa ikiwa wima, akifika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Onyesho linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni vertical roll, ikiwa ni manuva ya kivita, akipaa juu kabisa, pia akiweza kutupa mizunguko ya kushoto. Tuwape makofi marubani wa ndege zetu za kivita. Anayefuata, Mheshimiwa Rais, atakuwa anatuletea onyesho roll off top. Rubani huyu kuweza kupaa na ndege kwa kasi kama tunavyoshuhudia, kuenda juu kabisa, pia akiweza kufika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Onyesho linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni four point hesitation roll, onyesho ambalo rubani atapaa na ndege na kuigeuza digrii 90 mara nne, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kukamilisha digrii 360 pasipo kubadili mkondo wa ndege. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni rubani wetu Captain Kennedy Kiptoo akituletea onyesho high speed pass. Na kwa kawaida, Mheshimiwa Rais, wengi husikia tu sauti lakini ndege hawaioni. Naomba tuweze kuyaelekeza macho yetu, akiweza kufika kwa umaridadi, akipaa kwa kasi kabisa, akiacha nyuma sauti ya ukombozi almaarufu Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wa ndege zetu za kivita kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakiki kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho leo hii ni utility helicopter aina ya Yuhi, ndege ambayo imetumika katika operesheni mbalimbali ikiwemo kuwafikisha vikundi vidogo vya wanajeshi wa dharura kuweza kufika katika ngome fiche za adui. Leo hii ikiwa imebeba ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais, naomba wananchi tusome kwa pamoja, Happy Madaraka 2026. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo wanafanya Kuhakiki ya kwamba taifa letu liko salama. Niweze kumpisha mwenzangu Senior Sergeant Misango Mbae aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla. Kwako Misango Mbae.
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tafrija zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kushukuru waliofanikisha makala haya: Brigadier Alphonse Ndar, Brigadier Collins Otieno Mitoko, Kanali Frank Otiso, Kanali Hiribo, Major Charles Obong, Major Ismail Ngala, Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Franco Leparsalachi, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Adan Abdi. Niwashukuru wenzangu Senior Sergeant George Kisuya, Sergeant Masi Chitai, Corporal Kiti Jefwa, Senior Private Ndiwa. Jina langu ni Senior Sergeant Misango Mbae, nikimpisha mwenzangu Mike Gitone aweze kuendelea na ratiba ya siku.
Shukran za dhati mwenzangu Senior Sergeant Misango kwa kutuvalia njuga kipindi ambacho kimetamatika. Mheshimiwa Rais, nikubalie sasa nikupasulie mbarika kipindi kitakachofuata ambacho ni gwaride la maskauti wa kike na kiume pamoja na Girl Guides. Siku ya leo Mheshimiwa Rais, gwaride hili litaongozwa na bendi ya maskauti wa Muthare ambao ni shule ambayo imebuniwa na kuweza kuwapa wanafunzi wa hawa masuala ya muziki na kuboresha hasa muziki wa ala. Leo wako chini ya himaya za drum major Zanela Wangoi pamoja na kondakta siku ya leo akiwa ni Liza Gitau. Walimu wao Bi Elizabeth Nduta na George Hinga. Mheshimiwa Rais, itakumbukwa kwamba maskauti au skauti ulibuniwa mwaka 1910, hivi leo ikiwa na wafuasi milioni 4.4, na ni furaha yangu kukutangaza na kukushukuru Mheshimiwa Rais kuwa mlezi wa maskauti wetu wa Kenya. Chief Scout wetu Professor Jacob Kaimenyi, Chief Commissioner Shujaa Victor na Katibu Mkuu. Bendi, kama mko tayari, mtupe burudani. Wanaongozwa na bendi yetu ya shule yetu ya Muthare, wimbo ukiwa Kenya nchi tunayoipenda. Mheshimiwa Rais, madhumuni ya maskauti ni kuchangia maendeleo ya vijana na kuwawezesha kuwa na majukumu makuu katika kujenga taifa na kukuza mtazamo wao kuwa raia wanaowajibika. Maono yao unda ulimwengu bora. Ni muhali kutaja kwamba maskauti wamegawanywa katika vikundi mbalimbali na watakuwa wanapita mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais kutoa heshima zao. Ikiwa ni katika sherehe za Madaraka makala ya 63 hapa katika uga wa Wajir, kauli mbiu elimu, ubunifu na maisha ya usoni. Karibu Mheshimiwa Rais. Drum Major Zanela Wangoi akielekeza bendi.